Kina tabia, kitunguu saumu kina tabia, kwa sababu ya ile harufu yake, ukimwekea mle ndani kinaua wadudu wote wanaotambaa. Alafu kinyesi kile hautakisikia kabisa harufu, inakata kabisa kinyesi, harufu ya kinyesi kwenye banda la kuku, inakata kabisa harufu ya kinyesi kwenye eneo lako, inapoteza kabisa harufu ya kinyesi kwenye mji wako. Ukiingia kwa kuku unasikia tu harufu ya kitunguu swaumu, utafikiri kapilau kanaandaliwa somewhere hivi, lakini ni kitunguu swaumu tu. Kwa hiyo unaweza ukawapa, na anapokula kile anakitoa kwenye kinyesi, kwa hiyo unakuta tu ile harufu kwenye kinyesi chao inatoa harufu ya kitunguu swaumu. Kwa hiyo unaweza ukawapa, lakini kwa kiasi. Kitunguu swaumu pia ni kikali, kwa hiyo hata wewe mwenyewe kikuzidi unachanganyikiwa. Kwa hiyo lazima ukipime ili yule kuku asizidiwe. Unaweza ukatumia hata vidonge vile vya duara vitatu, sio vile ulivyofanya hivi, kile kidonge kizima kile vitatu kwa maji lita 20 kinatosha, vinatosha sana. Vile vidonge vitatu viduara vikubwa vile vya kitunguu saumu, kwamba kitunguu saumu changu hiki hapa bado hujavipinyua hivi kutoa zile nani punje punje zile, vitatu tu vinatosha kwenye maji ya lita 20, vinatosha sana. Ukachukua na kitunguu maji kimoja ukachanganya hapa chenye saizi kubwa kidogo, ukachanganya hapo, kinatosha sana. Ukaweka na tangawizi, ukaweka na pilipili. Ni dawa kubwa sana. Coccidiosis haiwezi kukaa hapo, coccidiosis haiwezi kutulia hapo. Kwa hiyo lazima utumie hizo dawa kwa umakini na uzingatie vipimo ili visikuletee madhara. Tunaelewana wapenzi? Nitakuja nazo, nimeeleza baadaye. Ukiangalia mwaka jana, video za mwaka jana nimezungumzia sana mimea, nimezungumzia sana mpaka mkaa ule nimeuzungumzia, mkaa, unga wa mkaa ule nimeuzungumzia. Kwa hiyo uta slow down kule ili uweze kuangalia ujifunze.